Wizara hiyo Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani kwa niaba ya Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali namba 670 la Mheshimiwa Ngwasi Kamani liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na faida za kiuchumi zinazotokana na michezo ya kubahatisha, serikali inatambua athari hasi katika jamii endapo haitaendeshwa kwa uweledi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha 7(2)(i) cha sheria ya michezo ya kubahatisha sura namba 41, Bodi ya Michezo ya Kubahatisha ina jukumu la kuhakikisha kuwa jamii inalindwa ipasavyo dhidi ya athari hasi za michezo ya kubahatisha. Katika kutekeleza jukumu hilo, bodi imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kuzuia na kudhibiti athari hasi zitokanazo na michezo ya kubahatisha. Mikakati hiyo ni pamoja na kuimarisha udhibiti na uratibu wa sekta kwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa waendeshaji. Pili, kuendelea kutoa elimu kwa jamii na wadau kuhusu athari hasi za michezo ya kubahatisha. Tatu, kutoa maelekezo na kusimamia utekelezaji wake kwa uendeshaji wa michezo ya kubahatisha kuhusu kuchukua hatua mbalimbali za kulinda jamii ikiwemo kuwazuia wachezaji wanaobainika kuelekea au kutekeleza uchezaji ambao unaelekea kwenye uraibu. Kuzuia na kudhibiti michezo ya kubahatisha isiyo na usajili ambayo ni chanzo kikubwa cha athari mbaya kwa jamii. Kusimamia utekelezaji wa sera ya watoa habari yenye lengo la kushirikisha jamii kutoa taarifa kuhusiana na michezo ya kubahatisha ikiwemo waendeshaji haramu, ushiriki wa watoto chini ya umri wa miaka 18 na ushiriki uliopitiliza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwanza napongeza kwa majibu mazuri ya serikali, lakini bado tumekuwa tukishuhudia kuna changamoto kubwa ya uchezeshaji wa michezo ya kamari haswa kwenye makazi ya watu na imekuwa ikiathiri sana vijana. Je, ni upi mpango wa serikali wa kuleta sheria kali zaidi ili kuweza kuwabana waendeshaji na kuweza kutatua athari ambao wanapata vijana pamoja na wananchi haswa kwenye makazi na kulijenga taifa letu? Swali langu namba 2, changamoto ya urahibu imekuwa ikiendana sambamba na ugonjwa wa afya ya akili. Je, ni kiasi gani cha mapato yanayotokana na fedha za kamari yanayosaidia huduma ya afya ya akili kwa Watanzania? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nikushukuru kwa kuweka ufafanuzi. Lakini kama nilivyojibu katika swali la msingi kwamba serikali inapitia sheria yake namba 41 mara kwa mara ili kuona kwamba kuna mapungufu ambayo yametokea na kuweka vifungu ambavyo baadaye vinaleta maamuzi ya sheria ambayo ni hatua kali sana. Na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hili linafanyiwa kazi siku hadi siku. Swala la pili, Mheshimiwa mbunge, ni kweli kwamba baadhi ya vijana wanaweza kuingia kwenye uraibu na kupata tatizo la afya ya akili, lakini serikali imelisimamia hilo na inaweka mafungu maalum ya kutoa elimu kwa jamii, lakini pia hata kuongezea kipato katika sekta ya afya. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.